Oh. Naam. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako kizuri kabisa cha YDon Doctor. Hapa hapa P Plan Clinic. Na siku ya leo ningependa kuelezea tatizo la FISTULA. Naam, tatizo la FISTULA. Tatizo hili la FISTULA limekuwa tatizo kubwa sana kwa jamii zetu, hususan jamii za Kiafrika na wale watu duni ama watu maskini ambao wanaishi katika mazingira duni, mazingira ambayo yako mbali na vituo vya afya, na pengine kipindi wanapata ujauzito basi wanashindwa kufika kwa usahihi katika kliniki kwa ajili ya kupata tiba ama maelekezo kabla ya kujifungua. Na sababu hii inapelekea sana sana kutokea tatizo hili la FISTULA. Kwani basi mwanamama, kwa ambao hawafahamu kwanza tatizo hili la FISTULA ni tatizo la aina gani? Tatizo la FISTULA ni tatizo ambalo humtokea mwanamama ama mwanamke baada ya kujifungua. Tatizo hili la FISTULA humtokea vipi? Tatizo hili la FISTULA humtokea kipindi anajifungua, anakuwa na uchungu ama anakaa kwa uchungu kwa muda mrefu bila kupata tiba, sababu ambayo hupelekea kutokea tatizo hili la FISTULA. Kwani basi anaposhindwa ama kuchelewa kupata tiba kipindi cha uchungu wakati wa kujifungua, huathiri sehemu yake ya uzazi na hivyo kupata tatizo katika njia zake za haja kubwa na haja ndogo, na hivyo basi haja humtoka pasi mwenyewe kujua, yaani haja kubwa na ndogo zinatoka pasi mwenyewe kujua, jambo ambalo si kwamba huwa anapenda ni jambo ambalo hutokea baada ya kujifungua. Sasa basi, kuna watu huwa wanakosea sana, kwani familia ambazo zinapata tatizo hili la FISTULA hususan wanaume watenga ama kuwakimbia wake zao baada ya kutokea tatizo hili. Hivi pata picha wewe baba ama mwanaume ambaye unamkimbia mwanamke wako baada ya kupata tatizo hili la FISTULA. Hivi ingekutokea wewe ingekuwaje? Inauma eh? Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Sasa basi, tuache kabisa unyanyapaa, tuache kuwakimbia wake zetu kipindi hiki cha tatizo hili la FISTULA, kwani tatizo la FISTULA ni tatizo ambalo linatibika kabisa, na mwanamama atapata akifikishwa katika huduma za afya mapema kabisa ataweza kupatiwa matibabu na tatizo lake hili kuisha kabisa kabisa. Na msiwafiche ndani wakina mama wanaopata matatizo haya, kwani haitosaidia. Asanteni sana. Tuwafikishe wakina mama na kufuata taratibu zote za kiafya kipindi cha ujauzito. Asanteni.